Hitimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumejifunza mambo mengi, lakini mambo ya msingi ni matatu ambayo tulikuwa tunajifunza juu ya Roho Mtakatifu. Amen. Roho Mtakatifu kuwa pamoja nasi, na Roho Mtakatifu kuwa ndani yetu, na Roho Mtakatifu pia kuwa juu yetu. Amen. Kwa hiyo jana tukahitimisha kwa Roho Mtakatifu kuwa juu yetu, na Jumaa tulikuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, na tukajua kwamba kuna vitu ambavyo vinakuwa ndani ya mwamini vinavyomfanya Roho Mtakatifu asikae ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo tukasarenda mbele za Bwana, tukakubali lile neno la Mungu liweze kutushinda. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, umeshindana nami ukanishinda. Kwa hiyo tukakubali hivyo na tukaona Mungu akitahiri mioyo na kutengeneza kila mmoja alipojua udhaifu wake ambao unamsababisha Roho Mtakatifu asikae ndani yake, basi alijimimina mbele za Bwana na Bwana akaachilia neema kwake. Amen. Haleluya. Amina. Kwa hiyo tukajifunza pia Roho Mtakatifu ni msaidizi anayesimama nasi kutupa hekima kila mahali ambapo tunapita, mahali pagumu. Tukajifunza pia ni mwalimu anayetupa ufahamu na mafunuo ya kuelewa mpango wa Mungu kama ulivyowekwa katika Biblia. Na tukaona pia ni mshuhudiaji anayemshuhudia Kristo ambaye hapingani na neno la Kristo. Tukaona kwamba katika dunia hii ambayo imejawa na manabii na mitume wa uongo ambao wanaenda kwa mafunuo zaidi, lazima tupime mafunuo yao kwamba je, yanapelekana na neno la Mungu. Katoa mfano kwamba na nabii mmoja aliwahi kutokea pa Makanya anaitwa Zumaridi. Yeye alipata ufunuo kwamba Mungu amemfunga miguu asiende kanisani. Sasa tukija kuangalia kwenye ufunuo wa Roho Mtakatifu kwamba asiende kanisani. Kwa hiyo tukija kuangalia kwenye neno la Mungu tunaona ule ufunuo wake haupelekani na neno la Mungu. Kwa hiyo tukamuona kwamba ni nabii wa uongo. Kwa hiyo ufunuo wote ule haupingani na neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini tukaona pia Roho Mtakatifu ni mshuhudiaji anayemshuhudia Kristo kwa kuto pia kupingana na neno lake. Haleluya. Tukamwona kwamba ni kiongozi anayetutia kwenye kweli yote. Haleluya. Kama tulivyosema kwamba yapo mafundisho mengi ya uongo ambayo yanaendelea katika dunia hii, yamkini yanawapotosha, yamkini hata walio wateule. Amina. Haleluya. Tukaona pia kwamba Roho Mtakatifu hakuwa mgeni hapa duniani, alikuwa pamoja na watu, akakaa pamoja nao. Katika Agano la Kale alikuwa akiwatumia watu maalum, manabii, wafalme na mitume. Kwa hiyo wakati huo hakuwa anakaa ndani yao wala hakuwa juu yao, bali alikuwa pamoja nao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakati huo hakuwa anakaa ndani yao wala hakuwa juu yao, bali alikuwa pamoja nao.
Tukaona pia kazi yake ilikuwa ni kuudhihirishia ulimwengu juu ya dhambi, haki na hukumu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona kwamba mwinjilisti yoyote ambaye ana nguvu za Roho Mtakatifu anapohubiri, kile kinachomchoma mtu na kufanya aokoke ni kazi ya Roho Mtakatifu ndiyo inayofanya kazi. Haleluya. Kwa hiyo tukaona mtumishi wote wa Mungu ambaye ni mwinjilisti ambaye ndani yake anatembea na Roho Mtakatifu anaifanya kazi yake kuwa rahisi sana. Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo hivyo ni baadhi tu ya vipengele ambavyo tumeweza kuvipitia kwa siku hizi tatu. Amen. Ndio maana katika kipengele hicho utakuta watu wengine wanapoongozwa sala ya toba wanalia machozi. Kinachosababisha walie machozi ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Tukizungumzia katika hayo maeneo matatu, kuwa nasi, ndani yetu na juu yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaona pia Roho Mtakatifu anapokuwa juu yetu, yale maneno, neno ambalo linatumika hapa ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yohana alisema anawabatiza watu kwa maji, lakini akasema Yesu Kristo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, katika Mathayo 3:11. Tukaona kwamba watafsiri wa Biblia hawakupenda kutafsiri neno ubatizo, bali walilichukua kama lilivyo kutokana na lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo katika lugha hiyo ya asili ambayo ni Agano Jipya liliandikwa kwa haleluya, liliandikwa kwa hiyo neno lisema nitatoa zawadi. Amen. Lilisomekaje? Je, nikawa muongo kwa sababu mchungaji naye siku hizi anatudanganya. Hamna. Bapto lilitumika ikiwa na maana ya kutosa au kutoa kitu ndani au kuzama, kama kuzika na kufufua kutoka katika maji. Waingereza walilichukua hivyo hivyo na kuliita baptism bila kutafsiri maana yake. Waswahili nao wakalichukua neno hilo na kuliita nini? Hapo mna kuliita ubatizo. Amen, bila kutafsiri maana yake. Katika Biblia ya Kigiriki cha asili, kubatiza kinafanywa kuwa kitendo cha anabaino, ikiwa na maana yake kuzamisha, amen, ndani ya maji. Na nini kingine? Katabaino, yaani kuibua kutoka wapi? Ndani ya maji. Amen. Kwa hiyo tafsiri sahihi ya ubatizo inaonyesha kuwa ni vitendo vya anabaino na katabaino, kutosa na kuibua. Mtu anapobatizwa huwa anazungukwa na maji mwili mzima. Amen. Hivyo Roho Mtakatifu kuja juu yetu ni ubatizo unaofanywa na Yesu. Mtu anazamishwa ndani ya Roho Mtakatifu. Hii inamfanya mtu avikwe uwezo utokao juu, ambao ukiangalia kwenye Luka 24 mstari wa 49 pale unaona. Amen.
Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona kwamba watu wengi wamepoteza karama, wamepoteza huduma kwa sababu hawajavikwa uwezo unaotoka juu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Tukaona kwamba Petro kabla ya kuvikwa uwezo utokao juu alikuwa mwoga, akamkana Yesu mara 3. Lakini siku amejazwa Roho Mtakatifu, siku ya Pentekoste, alihubiri wakaokoka watu zaidi ya 3,000. Na hata kifo cha Yesu cha Petro kilikuwa ni kifo cha tofauti. Alisulubishwa miguu juu, kichwa chini. Hakuogopa tena kufa kama alivyoogopa kipindi Yesu anakamatwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapombatiza mtu anampea ujasiri. Amen. Anampa ujasiri, anaondoa woga, anaondoa wasiwasi, anaondoa udhaifu, anaondoa kushindwa na kuleta ujasiri na ushindi. Anahuisha imani ya mtu na kuifanya hai. Huyu Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo matamanio ni kuona kwamba watu wote wanabatizwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna watu ambao wanapita kwenye changamoto ngumu katika familia zao. Wengine waliokoka wakiwa kutoka kwenye dini zao, kaokoka mwenyewe, kwa hiyo anatengwa na wazazi, lakini kwa sababu ya imani hawezi kuiacha imani. Ukikuta mtu ameokoka alafu anaiacha imani kwa sababu ya mke au kwa sababu ya mume, fahamu yeye hajabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Aliyebatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu yuko radhi kupoteza vyote, lakini sio Yesu Kristo. Siku na mtu ananielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anaachilia nguvu ya maombi kwa mtu wa Mungu aliyeokoka. Wakati Yesu anaomba pale Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, hamkuweza kuomba nami hata saa moja? Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Lakini siku walipobatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, waliomba wakanena kwa lugha kwa muda mrefu sana katika ule ukumbi wa Sulemani. Kwa hiyo ukijiona maombi yako ni ya dakika 2, dakika 1, jua bado hujabatizwa na Roho Mtakatifu. Amen. Tukaona wakati Yakobo anauawa, walifikiri kwamba kanisa halitasimama na kuendelea kuomba, lakini kanisa liliomba likazidi kuomba. Wakamkamata Petro wakamweka ndani, lakini kanisa likamwomba Mungu mpaka Petro akatoka gerezani. Kwa hiyo hawakukatishwa tamaa na kilichokuwa kinaendelea, bali wao ile imani ilizidi kuimarika ndani yao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kuna mtu anapopita kwenye majaribu ama kwenye shida fulani hawezi kuomba. Fahamu kwamba huyu mtu hajabatizwa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiangalia sura ya 5 ya Matendo ya Mitume yote utaona mabadiliko ya ghafla yaliyosababisha kanisa la Mungu, yaliyosababishwa na Roho Mtakatifu kuja juu ya mitume, na wakaifanya kazi kwa ishara na miujiza mingi. Kwa mikono ya mitume zilitendeka ishara na miujiza ya kupita kawaida. Amen. Amina. Tukasema kwamba mtu anapo kanisa ambalo lina nguvu ya Roho Mtakatifu ni sawasawa na moto ambao unawashwa kwenye nyasi zilizokauka wakati wa upepo. Kwa hiyo ule moto utaunguza nyasi zote. Tukazungumza kwamba kwa nini vitu vingi vinakufa, vikundi vingi vya maombi vinakufa, vikundi vingi vya revival uamsho vinakufa, ni kwa sababu watu wanafikiri kwamba Mungu analeta uamsho kupitia watu. Nikazungumza mfano nikasema kwamba wangapi ambao wametumia njiti za kuwashia moto, njiti ya kibiriti. Je, ulipokuwa unawasha moto ulizichukua njiti zote ukaziwasha au ulichukua njiti moja ikawasha moto? Kama ulichukua njiti moja ikawasha moto, fahamu kwamba Mungu anategemea mtu wala hategemei watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Nikazungumza mfano kwamba unapokuja kanisani ukakuta, usiseme kwamba hawajaja ukarudi nyumbani, au nimefika pale kwenye ile nyumba ya mama fulani hawapo ukaenda nyumbani. Wewe ambaye umefika ndiye Mungu anayetaka uwe uamsho pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu chochote kile hakiwezi kufa kama kuna mtu mmoja ambaye amesimama imara katika kuweza kutetea hicho. Amen. Amina. Si kwamba kuna mtu ananielewa jamani? Kwa hiyo tukasema kwamba katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 tukaona kwamba Biblia anasema kwamba atawamwagia watu wake Roho. Kwa hiyo tukaona kwamba Roho Mtakatifu anahitajika ili aweze kufufua, afufue ndani yetu kiu ya utakatifu, kiu ya maombi, kiu ya kuhubiri, kiu ya kushuhudia habari njema za wokovu. Awashe moto ndani yetu, moto wa upendo wa kupendana Mungu, wa kumpenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi. Amina. Kwa hiyo moto wa Roho Mtakatifu uteketeze kila aina ya ubinafsi, kiburi chetu cha dini, kiburi chetu cha ujuaji, kiburi chetu cha kuto kutafuta utakatifu wa Mungu. Amin. Kwa hiyo mtu ambaye mara kwa mara anabatizwa ama amebatizwa na ubatizo wa moto, huwa ule moto una kazi ya kuteketeza yale madhaifu. Unajua hakuna mtu yote yule anayejua udhaifu wako isipokuwa ni wewe na Mungu. Na watu wengine tu wanashuhudia kwamba huyu ana kitu fulani. Lakini huwezi kuwaamini watu kwa sababu saa nyingine kuna roho za kiburi. Lakini Roho Mtakatifu kama moto, yeye anaweza kukupruni na ukawa mtu mzuri wa Mungu. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tumeweza kuvipitia kwa siku hizi chache ambazo tumeweza kuwa hapa. Na unajua mchungaji kama mchungaji wa kanisa anapoitisha semina, yeye moja anajua kanisa lake jinsi lilivyo. Kwa hiyo hata akidipu katika maombi, kuna picha za watu zinamjia katika kile kitu ambacho amekiandaa. Amen. Kwa hiyo kuna picha za watu zinamjia. Sasa inasikitisha zile picha za watu zinapomjia, alafu wale watu wakawa hawajaonekana. Huwa inaumiza sana. Amen. Semina ambayo inaitwa na mchungaji husika wa kanisa la mahali, ana chakula ambacho kina anajua watoto wake wanahitaji chakula gani kwa wakati huu, tofauti na mgeni. Mgeni anaweza akaja hapa akahubiria baraka wakati wote ni wezi wa fungu la kumi, na mkashangilia mkasema amen, kwa sababu mnapenda kubarikiwa, lakini kumbe wote ni wezi. Lakini kwa sababu watu wengi wanapenda injili ya uamsho angeitwa profeti fulani hapa, yani hata kama ulikuwa ukoje ungekuja tu. Amen. Lakini hiyo yote ni kuto mtu kuweza kumsikiliza Roho Mtakatifu aliye ndani yake. Mungu atusaidie sana. Ndio maana nikawashuhudia kwamba jana wakati natoka Same kwenye kikao, ingawa nilichelewa, nilikuwa nalia kwenye gari mpaka nusu nipitishwe kwa sababu ya kuhurumia light fulani, light angelikuwepo, light na lakini ndio hivyo. Kuna maandiko anasema aliwaficha wenye hekima na kuwapa watoto wadogo, maana ndivyo ilivyompendeza. Kwa hiyo ni kuase tu kwamba semina yote inapoitwa na mchungaji, uwe ni kanisa huko umehama huko Dar es Salaam, Moshi, Mwanza, usipendelee sana semina za wageni. Wanaweza wakaja na ufunuo kulingana na madhabahu jinsi ilivyo, kama ni waombaji, lakini kama si waombaji, wanaweza wakaenda nje ya mfumo wa madhabahu jinsi ilivyo.
Yesu asifiwe sana. Kwa dakika hizi chache ambazo nitamalizia baadaye, maana muda wetu umeenda, tutajifunza alama za Roho Mtakatifu. Nitafundisha kwa dakika hizi kama 15, alafu nitamalizia baadaye kwenye neno kuu na tutaendelea kuomba. Alama za Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo leo tutaangalia baadhi ya alama za Roho Mtakatifu. Na alama mojawapo ya Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu mfano wa maji. Roho Mtakatifu mfano wa maji. Roho Mtakatifu mfano wa maji. Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 13 na wa 14. Twende haraka haraka. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 13 na wa 14 inasema, Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeye atakaye kunywa maji yangu nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake na chemichemi ya maji ikimbubujikia uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana sura ya 7 mstari wa 37, 7:37 hadi 39 inasema, hata siku ya mwisho ya siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mstari wa 39 unasema, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale waliomwamini watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Haleluya.